الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، إيمانا لا ينفد، ونسألك أن تزين قلوبنا بالإيمان، وحبب إلينا الإيمان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم، واهدنا واهد بنا واهد أبناءنا وذرياتنا والمسلمين والمسلمات، إنك أنت قريب مجيب الدعوات، وأنت القاضي الحاجات ويا كافي المهمات. أما بعد، ndugu zangu Muislamu na ndugu zangu Waislamu, karibuni tena kunako kukumbushana katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia katika mada, kwamba kwanza nakutakieni radhi insha Allah, samehe kwa elewa katika hizi siku kuchelewa kidogo. Basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala akusameheni kama alivyonisamehe insha Allah. Leo tunaendelea katika somo ambalo tulikianza kwa kuisogelea tauhid, kwa kufahamu ibada au ibadat moja baada ya moja, na kuijua kwa kina zaidi na kuweza kuitekeleza ipasavyo na kujilinda kutoharibu ibada ipasavyo. Kama wakati ulioisha insha Allah au juma iliyopita, tulikuwa tumezungumzia ibada na tukaona ibada maana yake kilugha, tukaona na kisheria, na tukaona namna gani tunaweza kufanya ibada. Kabla ya tuende kwanza kifupi insha Allah, tusome kwanza ibada kilugha, min alkhudu' walinqiyad watadhallul. Alkhudu' walinqiyad watadhallul, yani unyenyekevu na utiifu na udhalili.
Na tukaona kwamba sheria ghayatul hubb maa ghayati dhill, yani upeo wa mapenzi ambao na upeo wa udhalili, au kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullah aliweza kutupa taarifu yake au maana yake, akatuambia ni ismu jami' kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal-a'mali al-batina wal-zahira au al-zahira wal-batina, kwamba jina lina mkusanyiko au limekusanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na anakiridhia, ikiwa ni maneno au vitendo, ibada iliyokuwa dhahiri au ibada iliyokuwa ya siri. Tukaiona kwamba vyote hivyo unapaswa kuifanya katika nini? Katika khudhu, katika unyenyekevu, na pia walinqiyad, na utiifu, watadhallul, na kufanya udhalili katika ibada. Na pia tulibainisha kwamba tafsiri tunapozungumza kujidhalilisha inakhtilafiana ikiwa ni kwa muumba na viumbe. Kujidhalilisha katika viumbe inakuja ina maana yake ambayo inakubalika kwamba mtu anaweza kuwa ni tajiri akajidhalilisha kwenda kwa maskini, mtu anaweza kuwa ni mtawala akadhalilisha kaingia watawala, mtu anaweza kuwa ni mwenye cheo akaenda na wote kuwa na cheo, huko ni kujidhalilisha. Lakini mimi nataka ufahamu kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba unajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote tu wadhalili, sote tu wadhalili. Maana yake unapofanya hivi unavifanya kwa kujua wewe ni nani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua na nafasi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe na mimi sote ni wadhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wahitaji wa masikini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua maana hii utakuta unaingia katika ibada kwa kutumia mlango upasavyo Allah anaopenda na anauridhia. Sasa hii ibada ikiwa ni mkusanyiko au ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anakiridhia. Leo nilikuwa nataka tu mimi na wewe uweze kukumbushana baadhi ya vitu, alafu tutagusa kitu kimoja ama viwili ambavyo vinatuathiri sana sisi na huwa tunavichukulia kwamba sivyo na ndivyo. Ibada ziko aina nyingi. Kwanza, kuzungumza maneno mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda, ni ibada. Ikiwa utazungumza maneno mazuri ukajizuia maneno mabaya, ni ibada. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa wewe utazungumza maneno mazuri kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na unaogopa hisabu ya kesho na ukajizuia mabaya, basi ni ibada. Ikiwa wewe utasuluhisha baina ya watu ambao wana ugomvi, basi hiyo ni ibada. Ikiwa wewe utatii wazazi wako kwa sababu Allah kakuamrisha, basi hiyo ni ibada. Kuna baadhi ya mashekhe wanasema kwamba Nia ibada haihitajiki nia kila nafasi. Kwa kweli nawaheshimia sana masheikh, tunawaheshimia sana, lakini hapo inakuwa imekwenda kinyume na muradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafahamu kalamu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimuradihi, nafahamu maneno ya Mtume Allah Subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallam, kwa muradi aliyoukusudia yeye, sio kwa muradi ambao unaokusudia wewe na mimi, kwa sababu hii dini ad-dini al-mutawaritha ni dini ambayo tunarithi kutoka kwa Mtume, qala Allahu qala Rasul. Lakini pindi tutakapomwachia mtu kaleta fikra yake akaweka humo, maneno yake anaweka humo, itakuwa ni njia tunaweza kutengeneza njia ya kwenda nje ya malengo na dini ya Kiislamu ya uhakika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema innamal a'malu binniyat, hakika vitendo, yani ni vitendo hulipwa kutokana nini na nia. Ndugu yangu Muislamu, ndio maana kwamba mimi na wote tupoteze nia. Tunapofanya kitu tufanye na kuwa na nia kwa tunamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala turidhie na atukubalie amali zetu, tuwe na malengo hayo. Kwa kuendelea, sherehe ni ibada, na ingekuwa sherehe sio ibada, basi Allah angetupa sherehe. Katupa sherehe ambayo ni Eid. Kuna Eid al-Adha, kuna Eid al-Fitr. Sasa kusema sasa imetoka wapi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, aliwakuta watu wa Madina wana sherehe zao. Na wengine riwaya kwambia kwamba walikuwa na siku zao mbili wanasherehekea na kuwa ni Eid kwao, sherehe yani. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni nini ni hiyo au siku hizo ni nini tena? Wakasema kwamba ni siku ambazo walikuwa wanazikumbuka walipata nani victory, ushindi. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia acheni hizo, Mwenyezi Mungu amewabadilishia Eid mbili, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Maana yake sasa na kusherehekea au Eid ni ibada, kuomba dua ni ibada, kuhurumia watu ni ibada. Sasa ndiyo maana kwamba wewe unapaswa kuwa umakini, una umakini kunako kitu unachokifanya chochote kile. Kuwa na subira ni ibada. Kuwa kuna vitu vimekuudhi na ukasubiria ukaviwakilisha kwa Allah, hiyo ni ibada. Sasa katika ibada hii mimi na wewe tunajua fika kwamba mujtamaa wetu huko tunakwenda fasi ambapo kutumia neno ibada ni kwamba hatulijali tena, na tunakuwa tunalijalia kwamba ibada yani ni ile tu ya kuingia ndani ya sala, kusoma Qur'ani, yani hiyo ndiyo ibada tu, vingine vyote sio ibada. Kisha tunakujifungua, tunavuka mipaka yetu, tunaikata, tunaamua kufanya vitu vyote tunavyovitaka, tunachukua kwamba ni ibada. Sawa, wengine tunajua kwamba sio makosa kwa sababu hiyo sio katika dini. Mfano hiyo kweli ya kwanza, nataka kwanza tu mimi na wewe tu focus katika sherehe. Ikiwa sherehe ni ibada, sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapenda tukifanya harusi tuna sherehe. Naam, sawa, tuna sherehe ni ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu katupa walima. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufanye nini? Tufanye walima, ndoa, tutakula, tutakunywa, alhamdulillah. Haya, kwa watoto napo hakika na yenyewe ni sherehe, ibada, zawadi, ukiona zawadi Na hamkupeana zawadi katika sherehe au kinyume na sherehe, na wakati ule ni ibada. Sasa suala linakuja, vitu hivi vyote sio Mwenyezi Mungu ameruhusu kwamba sherehe, nikioa nitafanya sherehe au nani nitafanya sherehe hivi, tunaweza kufanya ninavyotaka. Dada yangu, ibada inakuwa ni ibada wakati imefanyika. Namba moja inakuwa ikhlas, yani kutakasa nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza kusema sasa mimi nilikuwa nimeoa, hiyo sherehe yangu nitafanya takasa kwa ajili ya Allah namna gani? Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu nikwambia yeye katika dalili za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba kakukundieni wanawake kutokana na nafsi zenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata nini? Utulivu. Unamshukuru kuona jambo hilo umelifanya, kwani kuna watu wengine wanahitajia kulifanya lakini hawajafanikisha. Unasherehekea kwa hilo. Sasa wewe unakuwa umeungana sherehe yako moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, nikifanya sherehe zangu katika sherehe za kawaida kuna matatizo? Sikilizani vizuri. Ikiwa sherehe zako zimekuja, namba moja, sio kwamba ni sherehe zitakazokuwa zinarudi katika wakati mmoja kila siku, basi hiyo ni nafasi ya kwanza kwamba inawezekana. Pili, kwamba sherehe hiyo haijaingia katika kitu ambacho ni kitendo cha ibada ambacho kimezungumzwa kama ni ibada, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tutakavyokifanya. Kuna uwezekano wa pili wapo. Na tatu, kufuata ambayo sherehe ya pili ya ibada, kufuata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada yote au kitendo chote kile ambacho ni cha sherehe alionyesha itafanyika vipi, aina kinafanyika vipi, ni vitu gani vinahitajika, basi hiyo ibada inakuwa sio vyema wewe kupanua kwamba unataka uifanye kinjia nyingine, kwa sababu inawezekana ukaanguka katika bid'a. Alafu inabidi tunafanya mambo tunakumbuka kwamba kesho kuna akhera, na akhera sio kwamba tunakwenda kuchukua pipi. Akhera ni ambapo tunakwenda kuyaona mavuno ya matendo tuliyoyafanya. Sasa maana yake tumia na fursa hiyo ambayo umeipata kwa kuwa ni matunda ya akhera, kwa kutafuta matunda ya akhera. Tuna mambo ambayo mengi tunayafanya na tunayachukulia kwamba ni kawaida tu, lakini tatizo letu huwa sisi tunapenda kukopi watu wasiokuwa Waislamu na tunafanya kwetu sisi ni ibada. Maanake sisi unaweza kufaidika hicho kitu hicho, ukafaidika duniani na akhera. Kivipi? We ukafaidika kwa kufanya nini? Kwa kukijalia kuwa ibada. Asiyekuwa Muislamu anafaidika faida yake ya kufurahi hapo na nini, lakini wewe unafaidika kwamba unapata kwanza malipo kwa akhera, imekuwa ni ibada, na pia tena na malipo na hii faida nyingine umefaidika ya kufurahi na nini, alhamdulillah, wallahu a'lam. Sasa naweza kusema kwa kupitia haya yote nimekusudia nini? Namba moja, tujitenge mbali na kwenda kufata matendo au kusherehekea kwa namna ya kikafiri.
Tunakokota, tunajalia, kwa sababu unakuwa unaharibu akida yako. Akida yako inakuwa inadhoofika. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasema al-iman yazidu wa yanqusu, imani inazidi na inapungua. Unaweza kusema una dalili gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, ni vijana ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukawazidishia nini? Imani. Maana imani inazidi kwa wakati gani? Unapotenda matendo mema imani inazidi, na unapotenda matendo mabaya imani inapungua. Sasa hapa leo wewe jifikirie katika ndoa zetu, tuanze ndoa. Ndoa Allah alipangia kuna mahari, sijui kuna mashahidi, ukisha tena baada ya hapo tena kuna walima. Umeona bana? Yaani unakuta kuna vitu ambavyo viko kabisa mpango wa sheria imepangwa. Lakini sasa sisi tumekuja tunaanzia kwanza hivi, kama nikitampata, kama ni kitchen party, kitchen party. Tunaanza kwanza kitchen party. Kitchen party, shekhe wangu, imetoka wapi? Imeanza wapi? Unaelewa kwamba hapa sasa hii ibada ya kuoa kwanza inaanza na nini? Inaanza kuwa mwanamume ameshampenda huyo mwanamke, anakwenda kuona mwanamke, wanaomba, wakikubaliwa wanatoa mahari na nini. Baada ya hapo wanafanya nini? Wanaoana, kisha wanafanya nini? Wanafanya sherehe. Sasa kuna wakati wanakaa, sijui kuna nini, mahina na vitu gani. Nidhani ikiwa vitu hivyo havijaja kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapajawa makosa. Lakini kosa linakuja, kwa mfano kama kuleta kitu ambacho hakimo. Sijui kuna makitchen party, vitu vingi kukumbuka, hata kukumbuka. Sasa hii kitchen party ndugu yangu imetokea wapi? Nani kaianza? Sasa na siku hizi unakuta kuna vitu vingi tumechukua, tumetoka kwa makafiri, kwa kucheza, kuna kucheza, wengine wanaleta hata michezo ya inaonekana tafikiri ni michezo ya vitandani, wengine wanaleta michezo ya watu wanaleta. Shekhe wangu, kufanya vitu hivi, unaona kuwa unataka kufanya ibada, jua kwamba unaanza uharibifu wa ibada yako. Unaanza uharibifu wa nini? Wa ibada yako. Sasa wewe ukiwa unaanza uharibifu wa ibada yako, maana yake nini? Maana yake ile malipo ya akhera unaanza kuyabomoa. Ndoa inasihi, na ndoa inasihi, lakini bado ndoa kusihi, zile zingine faida za nini unaanza kuziharibu. Kuliko kuwa ndoa ya baraka inakuwa ni nini? Ndoa ya nini? Inakuwa ni ndoa ambayo iko na nani hii, inaanza na vitu vingi vingi vya maajabu maajabu. Yaani hapa kuzungumza hivi, nazungumza kwa sababu nataka wewe uwe na uwezo wa kuweza kuzuia vitu ambavyo unaviona kwamba hivi havistahiki kuwemo ndani ya ibada yangu. Pili, katika ndoa zetu wengine wanamaliza baada hapo, baada alikuwa mdogo, kwa watoto wanaenda kuna disco, kuna muziki, kuna nini, vitu gani, ile vitu ambavyo vinakuja tena vitu vingine vya maajabu tena. Mpaka nakumbuka kwamba wengine walikuwa wanaamua, wanawaambia mashehe hakuna muziki, hakuna nini, hawa sheikh wanakuja kuunga ndoa, ondoka tu hata yake wanaanza. Lakini kawaida ni kutokana na vile hatukufahamu kwamba hiki kitu tunachokifanya ni ibada. Kitu hiki tunapata thawabu mbele ya Allah, kitu hiki tunapata nani, Allah anaturidhia. Sasa wakati utaanza kumkasirikisha Allah, sasa je, kitu hiki kitakuwa kweli ni ibada? Kitakuwa na matunda mazuri? Na ndio maana unabidi kwanza wewe unafanya nini? Unachunga kwamba usivuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kinaika na tosheka yale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo.
Yako mambo mengi tunapenda kuyafanya. Yako mengi ambayo unakuta yana uhusiano na vitu vinafanyika, na mambo mengine hayana uhusiano kabisa, ila tunaweka ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, katika ile khudu', yani unyenyekevu katika ibada unatakikana, na al-inqiyad, utiifu katika ibada unatakikana. Na utiifu hauji lazima pawe kwanza na kukinahika. Mtu unakinahika, umetosheka kwamba hivi ndivyo ilivyo, unafanya hapo, unakuwa umefanya nini hiyo ibada yako, unakuwa umejenga vizuri. Kisha atazallul, na kukumbuka kwanza wewe unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, ni muhitaji, wewe ni mdhalili masikini. Sasa unaweza kusema maana kudhalilisha katika jambo liko nalifanya maana yake nini? Kwa sababu tunahitajia Mwenyezi Mungu afanye nini? Atupe kheri, atubarikie, afanye kitu cha kheri, ndio iwe ya kheri, mke awe mwema na nini kuendelea hivi. Sasa unakuta tukifanya hivyo, ile katika tadhallulu ile ambayo inakuwa na kutarajia ndani yake, zinaonyesha kwamba utafikiri hatuhitaji wala hatutarajii. Ndugu yangu Muislamu, ibada acha ianzie ndani ya roho kisha imalizikie kwenye vitendo. Inaanza ndani ya roho, inakuja inapandia kwenye ulimi, kisha inachomozea, inanawe na inatokea kwenye vitendo. Na ufahamu. Ikiwa utafanya ibada ipasavyo, basi ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia na atakubarikia katika mambo yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia wewe kuwa na njia nyingi za kutoka katika matatizo yako. Ifanya ibada yote ile, kuoa, kuozesha, sijui kunini, hali ya kuwa unamwogopa Allah, unafuata basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia na jambo hilo atalibarikia, kisha Allah atakujalia utakuwa na njia nyingi za kuweza kufanya nini, kutoka nje ya matatizo yako. Allah atakutatulia matatizo yako. Ushahidi ni upi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Mtu ambaye atakayeomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atamjalia kuwa na ufumbuzi wa kutoka katika matatizo yake, njia nyingi za kutoka katika matatizo yake, kisha atamruzuku katika njia ambazo yani hatarajii kabisa. Na ndio maana nahusia nafsi yangu na wewe ndugu yangu Muislamu unanisikiliza, kwanza tumtarajie Allah subhanahu wa ta'ala, na tadallul ianzie ndani ya nafsi kwa kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifanyika hivyo, basi tunaanza hiyo, ni maana yake hiyo ni step ambayo ni number 1 ya kwanza kabisa ya kufanya kitendo kiwe kiko kitendo kizuri au amalu salih. Na ufahamu, kilinde kitendo cha ibada kutokana na shirk. Kuna shirki akbar na shirki asghar, lakini vitendo vyetu vya ibada vingine tukiwa tumefanya kwa ajili ya Allah vinakumbwa na shirki asghar. Na shirki asghar au shirki ndogo inafika wakati kwa sababu tunakumbuka kama shirki asghar ni vitendo, vinakuwa ni vitendo nini? Ni shirki ambayo kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitendo, ikiwa ni kitendo cha moyo au kitendo cha ulimi cha maneno au kitendo cha utendaji. Naweza kusema kitendo cha roho ni kipi? Kitendo cha roho ni pale wewe Unapotaka malipo unakuwa umemkusudia malipo kutoka kwa Allah peke yake. Hapo unaweza kusema sasa tofauti yake na shirki kubwa ni ipi? Kwa sababu shirki kubwa inakuwa wewe umemkusudia kumwabudu mtu mwingine, au hii ibada unamkusudia Allah na mtu mwingine au kitu kingine. Lakini hii inakuwa ni kitendo, maana unataka malipo na kwa mtu mwingine, lakini kitendo hiki umemkusudia Allah. Na ndio maana utatukuta sisi katika familia nyingi sana Burundi, sana sana Burundi na kila fasi, ni asafu shadid, mtu anaweza kuwa hata familia yake haimjali, wajomba, wa baba kidogo, wakina shangazi, wakina nani, wana pesa, hawamjali. Lakini ikifika katika ndoa, wanasema jamani, mimi nataka kuunga ndoa tu basi. Wanaambia baba, utatutia aibu baba, tunajua sisi ndio wenyewe kina alwatani baba, lazima sherehe ifanyike. Jamani, mimi sina pesa. Aba shekhe, usema basi mimi ninayo baba, mimi nitakuletea orchestra fulani, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya. Sasa sherehe inakuja kuwa viki kubwa ya maajabu. Alafu asubuhi yake bwana harusi anapanga pangua, chakula nini, nitakunywa nini mimi na mke wangu. Hapa imeshaingia shirku asghar, shirki ndogo imeshaingia humu, kujionyesha kuliko familia kuchukua hizo pesa kwenye michango, ambia haya ndugu yangu chukua wewe nenda, haya ni maisha yako, Mungu akubariki, haya anzisha hii, nenda hiwe na mke wako na maisha mazuri. Lakini tumefanya hii ya mambo yote kwa kujionyesha, alafu eti tunataka sasa Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie. Wangu sijasema kwamba kuna ubaya watu kula kunywa, ni vizuri kabisa, lakini tunachokusudia ni kwamba sio kwamba lazima tujue shirki ndogo tuweze tuiweke tuitoe nje katika mambo yetu ya ibada. Mpaka wengine tumejalia shirki ndogo ndani ya nini, wabiti zetu wanapokuja kuombwa mahali inakuja kutoka, unakuta wanaomba mahali makubwa sana, eti ije kusemwa kwamba mtoto wetu mahari yake imetoka ni kuwa ni kubwa. Hii ni shirki ndogo ndugu yangu. Sijasema kwamba kuna ubaya kwa kutoa nini mahari mengi, sawa kabisa, kuna tatizo kama ndio umeridhika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja na kintara. Kintara ni kifuko cha kidhahabu, hiki kifuko kwa nacho ni nyingi sana, sio tatizo. Lakini nakusudia kwamba sisi siku hizi manyumba yote na familia yote, mtoto wangu lazima atolewe mahari mengi, ijulikane kwamba mimi mtoto wetu wana bei baba, sisi ndio wenyewe. Shekhe, hii ni shirki kidogo, ni ria kujionyesha. Na mpaka sasa imefika kwenye sherehe, mtu anamtafutia gari ya bei, anakodesha pesa nyingi sana kwa kutembelea masaa madogo, masaa madogo. Shekhe, umetia benzi nzuri hii utaikodesha 100,000 kwa siku. Laki hana huyu kijana, alikuwa na kuchukua deni. Na hii tu waone tu kwamba katembelea gari nani, waone kama katembelea gari la hivi na hivi. Kama unalo, mimi sijasema kuna matatizo baba, tembelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapomruzuku neema mja wake anapenda hiyo neema, aone athari hiyo neema. Naam, lakini sasa ndugu yangu hauna 100,000 hiyo ungeitumia kwa kuemea mimi chakula cha nyumbani. Sasa wewe unakuwa kuitumia kwa kujionyesha watu waone, sijui ulikuwa na limousine, bimozine, kigari kikubwa hivi cha fahari cha kutembelea watu wakuone. Shekhe, hii unakuwa unaondoa, unakuja unasababisha njia za baraka hazipatikani. Shekhe wangu, fanya kadri unaweza. Ikiwa kuna mtu atajitolea alhamdulillah, lakini wewe bwana harusi baba, sio uende ukachukue madeni makubwa kwa kusudi ujionyeshe kwa watu. Hii inakuwa umeingiza shirki ndogo shekhe.
Alafu kitu kingine katika ndoa zetu sasa imevile ni kujionyesha maajabu sana, mpaka inafika sasa mwanamke bibi harusi, tunasema bibi harusi, bibi harusi anavaa nguo, kuna kifua kiko wazi, sijui hapa maneno hapa wazi, wamemchorachora na hina, alhamdulillah. Yani kwa sababu aonyeshe hina, yani anaamua kama kivaa nguo mikono yote huko nje, yote yote iko nje yote. Yaani shekhe, hii umeingiza nini? Nilie tena nianzie shirki ndogo ndugu yangu. Katika ibada jitahidi kwa kutoa kitu hiki kisiingie. Na siku hizi kuna kwa kitu kama hivyo unakuta kwa kitu kimekaa kama nani tonge la ugali kuku, eti ndio mjitandio. Subhanallah walhamdulillah. Allahu musta'an. Yote hii kwa sababu tumechukua maslaki ya nini? Ya kuingiza shirki ndogo ndani ya ibada yetu. Mpaka unasikia siku hizi point, unamuuliza kijana umesha baba, siku hizi wanawake wana neno mama. Unamuuliza kwani? Oh, Sheikh, mwanamke huku bila kuwa na 600,000 milioni haupati mwanamke. Subhanallah. Sasa yote ni sababu gani? Wengi wanataka kufanya sherehe ya kujionyesha. Ria. Kwa kufanya sherehe kufanya nini? Ya kujionyesha, alafu inakuwa nini? Inakuwa ni ria. Sasa unaona huyu kijana kweli, wewe utampa huyu mtoto mwanamke, ona athari yake mbaya. Anaambiwa mtoto wako mwanamke, naweza kusema ni kununua, ametoa pesa nyingi hapa, pesa hizo zimekuwa ni nyingi sana, alafu afikishe nyumbani. Akimfikisha nyumbani huyu mtoto mwanamke, kila akikumbuka wakati umechukua madeni, unafikiri mwanamke atakuwa na nini amani? Mwanamke atakuwa anaruka ndani. Wewe kama baba mtoto jifikirie, meza limeshaingia ria, hicho kitu nakuta kina madhara mabaya. Hiyo ni shirki ndogo, na ndio maana tunapofanya ibada inabidi kwanza namba moja ujifikirie kwamba ni namna gani niikinge na shirki isiwemo, ikiwa shirki kubwa au ndogo, sitaki hiyo ndani ya ibada yangu. Kama kuna vitu ambavyo tunaviweka na vitu ambavyo tunajitahidi, lakini ukuta vinatushinda. Lakini mara kumi ufe unajitahidi kuliko kufa, yani kufa bila kujitahidi ufanye kitu. Yangu Muislamu, ibada, Mungu akikujalia kufanya kitendo cha ibada ni neema kubwa sana, ni neema ambayo ukiipata usiweze kuichezea, na wakati huo jitahidi neema hiyo iweze kufanyika kama vile Allah anavyopenda. Jitahidi neema hiyo iweze ikafanyika kama Allah anavyopenda. Moja, ikhlasi sawa kabisa. Pili, mtabaatu rasul, kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haija kuna vitu vingine ikiwa ni muamala, nasema kwamba sio ni vibaya kuongezea. Kuna vitu vingine vinaruhusiwa kidogo, unaweza ukaongezea hata hii nani, kama kuna nyumba tuna reception, watu wanakaa chini wanakula keki wanakula nini, kama wataamua kufanya mashairi manini bila kuweka muziki na nini, hatujasema vibaya, ila tu kitu kikubwa, baada ya kuwa umehakikisha hivyo, basi unajitahidi, unataka ufahamu fika kwamba ibada yangu hii sitaki ingie mushiriki, sio ndogo wala kubwa. Ndio maana unakuta sasa katika jambo sana sana ile maana sikutaka kuzungumzia mimi sio ndoa, ila mimi nakusudia ibada ya ndoa, namna gani tunavyoiharibu na imekuja kutuathiri. Imekuja kutuathiri sasa hivi watoto wetu unakuta kuoa ni kitu ambacho ni kiko mbali na mwenye mwanamke yuko na nia ya kuoa, Allahu a'lam, anaona kwamba hatawezana, hana uwezo. Sasa hii fikra anaitoa kichwani, alafu inakuwa nini? Kijana huyu anakuja kutembea na binti yangu, na binti huyu anakwenda kutembea na kijana wako, kwa sababu huyu hawezi kuola bila mahari, mwenye gemua ndio yule pale, hana uwezo. Vinakuja kutuathiri na vitaharibia nani maisha yetu, vinaharibu mujtamaa wetu, vinaharibu nani mujtamaa wetu. Yani ndio maana kwamba nataka kwamba inshallah fahamu jambo kwa kitendo cha ibada kijitahidi ukilinde na ria ndogo, ambayo ria inakuja kuingia kutuharibia nini nani, kutuharibia sababu zetu, kutuharibia nini, kutuharibia baraka tungezipata, kutuharibia nini, kutuharibia vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelivitupa pindi tunapofanya ibada hii, kisha tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anasema sasa hii sasa yale mambo dandia baadhi ya nini maajabu.
Hewa imezidisha. Kwani hakuna shekhe, sio kuzidisha. Kufurahi ni kitu gani? Furaha ni nini? Furaha ni kitu ambacho kitakuja kinaridhisha nafsi yako. Lakini pindi wewe utaridhika kwa kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi wewe utaridhika kwa kuridhiwa na Allah, au ukijua kama Allah ataniridhia, basi umesharidhika na umetosheka, basi hii ndio itakuwa ni furaha ya kweli. Lakini furaha ambayo itakuja wewe kwa kwamba unataka wewe uridhike baada ya kuwa umekosa ridhaa ya Allah, basi hii sio furaha, isipokuwa ni hasara, ni msiba, na itakuwa ni kilio siku ya Kiyama. Na kusema hii lazima tukakumbuke ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-An'am aliposema qul, maana yake sema. Anasema hii alikuwa anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja ambaye anayemfuata Mtume, mimi na wewe na watoto wetu na generation zote mpaka siku ya Kiyama. Qul, sema. Na hii qul maana yake inakuja qaulul amal wa qaulul qalb wa qaulul lisan, inakuja kwamba kauli ya nia nini ya roho. Hapa qul maana yake ushasema, unasema na unakubali kusema hivi, unakubali hii qul na unaisema kweli, kisha na unaisema sasa. Baada ya hapo hii qul unaifanyia kazi na vitendo. Inna salati, hakika sala zangu, hakika sala zangu, ambapo sala imekuja ni nini? Tunajua sala kisheria, na sala kila nini kididi dua, hapo tuna dua, kuna sala sijui wanusuki, vichinjo. Maana hii kwamba ni vitendo vya ibada unavyovifanya. Alafu tena kuna vingine vya kujikurubisha, wanusuki. Umeona bana, kwanza vile vitendo unavyovifanya, alafu kuna vingine unavyovifanya vya kutoa nini, vya kujikurubisha kwa kuchinja na nini, vyote hivyo ni ibada ya aina ya pili. Wa mahyaya, na maisha yangu, kutafuta riziki yako, kwenda kutarazaki, hii na ni nini? Ni ibada. Kwanza tunaona kwanza ibada, dua, kutarajia, ni kuomba, kuswali, kufunga, nani, zaka, nini, vyote hivi ni nini? Ni vitendo. Sasa unakuja wanusuki na vitu ambavyo vya kutoa, kuna zaka ambayo tumetoa, kuna nani, kuna kuchinja, kukurubisha, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa. Yani maana yake vitu hivi vyote vimekuwa ni ibada, vyote vimekuwa ni nini? Ni ibada. Sasa katika ibada sasa hivi vitu vyote utakavyofanya lazima unavifanya, kisha namba moja kwanza unamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba mbili Mtume Muhammad alivyofanya, ikiwa mfano hauna, lakini kuna mfano ambao unakurubia na unafanya vitu ambavyo vinaweza vinakubalika kisheria, kama kuogelea, kuna vitu ambavyo vinaweza vinakubalika, yuko jaiz, sawa. Vingine sio kubalika, viache. Unaikinga ibada yako, kwa sababu kisha kuwa na amal, kisha una protect amal, si ndio? Kisha yote nyote hapa, kila mmoja wa Marekani, wajua wa Kanada, sijui wa kule Europe, hata wa Afrika, ukishapata pesa na kuziweka wapi? Kwenye banki. Maana yake ni unazizikiwa zisiibiwe. Na ndio maana vitendo vyako, ukishapata fursa kupata kitendo cha ibada, kwanza unafanya secure kitendo kile kwanza cha ibada, unafanya nini? Unakilinda kisiharibike, kisiharibiwe na mtu, kisibiwe na nini. Kitu cha kwanza cha kula vitendo ni shirki, shirki al-asghar mbaya sana. Hii shirki al-asghar mpaka shirki dhahir na shirki khafi. Shirki dhahir ni nini? Ni ambayo inakuwa vitendo na maneno, na shirki khafi inakuwa ni katika irada, kutaka na nini na nia, kutaka na nia. Nataka watu wanisifu, nataka watu wawe hivi, nataka wafanye hivi, nataka viwe hivi. Ikiwa kweli wewe haiendi kwa kumtafuta Allah, radhi za Allah, yani uridhike baada ya kupata radhi ya Allah, sio uridhike kwa kukosa radhi ya Allah. Ikiwa utaridhika kupata radhi ya Allah, basi hii lazima ibakie na nini? Wewe unamtafuta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mahyaya wa mamati, fanya hivyo mpaka utakavyokutana. Maana wewe kuwepo kwako, maisha yako na kufa kwako na kunani kutarazaki, kuabudu, sijui kujitolea, vyote hivi inapaswa kuwa ni ibada vinafanyika lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu wote, la sharika lahu, ambayo sikuwa na mshirika. Sasa ndio maana katika ibada, ndugu yangu, nyumbani kule kuongeza ongeza vitu, kujionyesha, Kujifaharisha. Watu wanafanya fahari mpaka wanaingia hata kushiriki ndogo, wanakuwa shirki kubwa. Kila mmoja ya kwako, kisha nyumba yako, kisha watoto wako. Kuna shirki ndogo ambayo imeshakuja kijamii, imeshakuwa ya kijamii, na kuna shirki ambayo ya kila mmoja mmoja. Sasa shirki ya kijamii kwanza ni wewe na mimi, tuanze kwanza sisi wenyewe namna ya kuweza kuitoka hemo kwa kufanya nini katika ndoa. Ndugu yangu, tutaki kujionyesha mahari makubwa, mahari makubwa sana ya kujionyesha. Ikiwa tuomba mahari makubwa sio kujionyesha, haya hamna matatizo, kwa wataridhiana. Lakini mtizamo unayemuomba ukaja kuomba ana pesa hizo jamani, akiwa hana, ndugu yangu, sio uanze kuomba bana. Wewe umekuja kuoa hapo, unatujua sasa wewe vipi? Unajua kama ukija kuoa lazima sio hivyo. Hizi shirki ndogo zimeshatuharibia manisho sana, nani mjamaa wetu. Hizi shirki ndogo zimetuharibia mji wetu. Hizi shirki ndogo zimekuja kutoa baraka katika ndoa zetu. Hizi shirki ndogo zimekuja kutoa baraka katika vitu vingi sana. Yani ndugu yangu Muislamu, kwa somo langu bado tuko katika ibada, tulikuwa katika ibada. Leo ilikuwa katika ibada, namna ya kuitizama na kuilinda pia, na nikalenga kwenye ndoa kidogo tu, kwa sababu katika ndoa ndiyo ambapo pako msingi wa maisha ya mujtamaa. Insha Allah malizia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na kwa hayo ndiyo nimeamrishwa nami ni wa mwanzo katika wenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mimi na wewe kwanza tujisalimishe kwa Allah, tuwe ambao ni watu ambao wa kuanza kubadilisha huu mwenendo, wa kuweza kubadili vitu hivi. Unajua wallahi ni hatari siku hizi, ni hatari Sheikh. Ibada watu wameifanya inakuwa ngumu kufanya ibada, kufanyika ibada. Basi Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba atujalie tu katika watu ambao wanasikia mema, wanasikia maneno na wanafuata yaliyokuwa mema, wanasikia maneno mazuri kisha wanafuata yaliyokuwa mema. Na tunaomba Allah tuonyeshe kuwa haki ni haki na tupe nguvu ya kuifuata, na tuonyeshe kuwa kuona kuwa batili ni batili na tupe uwezo wa kufanya nini, wa kuiacha. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, Sheikh
Naam Sheikh wangu, barakallahu fik. Nashukuru sana kabisa kwa darasa hili la tauhidi kunako mlango wa ibada. Allah kujaza kila la kheri.
Insha Allah.
Naam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa una swali bila shaka kama kawaida yetu unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika na pindi unapouliza swali lako, na pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwenye namba zangu ambazo ni 202 262 5134. Bila shaka tutafungua laini yako au tutasoma ujumbe wako kwa shekhe, pia shekhe apate kujibu swali. Naam, karibuni ndugu zangu, ndugu zetu wenye maswali inshallah. Naam Sheikh, swali katika hali ya kusubiria maswali kidogo nilikuwa na swali kuhusiana na mada hii ambayo kwamba imezungumzia siku ya leo ya ibada, kama ulivyotufahamisha leo kwenye darasa hili kuhusu ibada, ni kwamba ulizungumzia mambo mengi sana ambayo kwamba ni ibada. Ibada sio tu kusali labda na hizi ambazo tumeshazoea, lakini ibada ni mambo mengi sana ambayo kwamba baadhi yao umeyataja. Labda kama vile msikilizaji tu wa kawaida angetaka kujua yani kaida ama yani kwamba kwa ufupi ni ibada kitu ambayo anaweza kafanya imsaidie, labda anajua atakapokifanya aone kama ni ibada, unaona, kwa sababu ni mambo ni mengi sana ambayo huwa tukifanya nini katika siku hadi siku. Anaweza kutana jambo fulani akachanganyikiwa juu kama ni ibada au si ibada.
Kwa hiyo kwanza kutufahamisha insha Allah ni kaida ama kwamba ibada ni kitu gani au mambo, yani tafsiri yake ni ipi, ili labda mtu atakapofikia atapokutana na jambo fulani ajue kama ajue tofautisha ni ibada au si ibada. Naam.
Ibada na alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah. Ibada ni nimezungumzia mwanzo kwamba ibada ni jambo lolote, ikiwa ni neno, ikiwa ni kitendo, ikiwa ni dhamiri, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anaridhia, basi ni ibada. Ndio maana katika ibada nyingi tunazo, na nimekusudia kwamba katika ibada tunazofanya zingine, huwa mwanzo nimezungumza watu wanasema kwa tunafanya kama sio ibada tena, ni vitu vya kawaida kwamba sio kuwa ni ibada na kuwa ni ibada. Na ndio nimetoa mfano katika ndoa, vitu vya ndoa vingi sana. Ndoa kwanza ni ibada, lakini watu bila hata vishadidi siku hizi tumeshachukua kwamba sio, unafikiri kama sio ibada. Unajua kwamba ibada ni pale tu Sheikh akija akisema hii kwa ndoa imekubali tayari imesha. Hiyo ndio maana yake, ndio hicho hiyo first ndio ilikuwa ni ibada. Lakini hapana, maana yake ndoa yote kwa bi akmaliha, ile ndoa yote ile bi akmali ni ibada. Na ndio maana utakuta pako sijui nani mahari ni ibada. Umeona, inafika kwenye kutoa mahari ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala wa atu nisa sadaqatin ni ibada. Umeona, kisha kunafanya nini? Kuna nani? Kuna walima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tangazeni ndoa ni ibada. Lakini sasa ikiwa ni ibada, ndio maana mtu tunapaswa kuzilinda. Sasa ibada maana yake ni nini, ndugu yangu Muislamu? Ibada ni kwamba ni kila jambo, ikiwa ni jambo la neno, ikiwa ni jambo la kitendo, mithali Allah subhanahu wa ta'ala alipenda na analiridhia, ni ibada. Na ndio maana nimesema tena katika ibada huwa tunachukua sherehe kwamba sio ibada, na sherehe ni nini? Ni ibada. Lakini unapofanya sherehe, ifanye sherehe kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ndio maana nimekusudia kwamba tutosheke na hii sherehe Allah alitupa katika jamii, ametupa sherehe kitu, tumeenda kuleta zingine sherehe, tumetoka kwa makafiri, tunaziweka ndani ya. Ukielewa kwamba ni ibada, utajua kwamba hii haisio nafasi yake. Sijui kama nimejibu Sheikh hilo swali.
Naam Sheikh, nafikiri nimeridhika bila shaka ni hivyo. Nashukuru sana kwa kweli kwa muda wako kujibu swali hili. Naam.
Barakallahu fika Sheikh.
Naam, katika mazungumzo yako ya leo ulizungumza kuhusiana na kitchen party,
Naam.
tunavyosikia au tunazoea kwamba sio jambo la katika sio miongoni mwa jambo mambo ya kheri, kwa sababu kutokana na mambo ambayo yanapitika katika wanapofanya hiyo kitchen party. Haya, nafikiri katika zama hizo za zamani walikuwa au hadi sasa nafikiri kuna mambo ambayo inaitwa kabla ya kuolewa mwanamke akialikwa,
Naam.
maana yake ni kwamba akina mama wanajumuika sehemu, wanamwandaa ule bibi harusi au nini bibi harusi mtarajiwa kwenda ili iende kwenye ndoa yake iko imara kabisa. Na jambo kwa wingi inaonekana ni jambo la kheri.
Naam.
Sasa je, hili vipi na lenyewe ni ibada au ni vizuri kufanya hivyo?
Naam. Katika hii katika kualikwa, maana kitchen party kwanza kitchen party inatafuta kitchen party wote imeweka sababu gani? Ile ajaga nafikiri kama ni Uingereza kama huko. Ile inakuwa hii kitchen party wanakuja kwanza, kuna watu wanaishi Marekani wanajua hizi bachelor party, hizi bachelor party na vitu gani, vitu namna hivyo. Ndio ilivyoanza kwanza katika mfumo huu. Kwa mtu anataka kuoa, maana yake kitchen party itaenda mpaka yaani sherehe imesha zinakwenda mpaka itafikia yale mambo ya kipumbavu wanafanyaga huku. Mtu kabla ya kuoa lazima mwanaume anakwenda kule anafanya vitu vyote kipumbavu vyote, eti ndani ya ndoa sio kuvifanya na kwenda. Yaani kitchen party imekuja ni katika mfumo huo ambao na wengine wakwambia oh, kuna mazawadi, kuna nini. Shekhe, haya mambo yote yanakuja kuharibu kitchen party kabisa. Yani A mpaka Z hakuna ubora wake, hakuna faida yoyote ile, maana isipokuwa tu ni shari tupu. Lakini sasa tunakuja katika kualika, katika vitu kualika, maana kualika zamani walikuwa wakimchukua, unakuta ni watu gani? Ni watoto wadogo? Hapana, wale wakongwe wameshaolewa, wana experience ya ndoa, umeona, na wana experience ya kumfahamisha huyu mwanamke namna ya kufanya hii kitendo hiki na kitendo kile, hiki na kile.
Yani maana yake ni fiqhi nikah. Hii sio tatizo kabisa. Hiyo kwanza ni nzuri, kwa sababu mwanamke unamwandaa, bwana, unakwenda kuolewa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu unakuta sisi wenyewe kwanza tuwafundishi, na itakuwa ni bora zaidi katika wale watu wakubwa, maana unapako fiqhi ambayo ni tunazungumzia ni vitendo kisheria, na iko fiqhi experience, yani kuwa na uzoefu, matatizo yanakuja vipi. Umeona hayo? Ikiwa kuna miongoni mtu atakuwa anaijua hiyo fiqhi, alhamdulillah, katika wale wanaomfundisha wamfundishe na ndii ndoa, sheria za ndoa, wamfundishe na hii haki za mwanamume, haki za mwanamke zinavyotekelezwa, nini kuandaa mume wako, sijui kuandaa hii, hakuna tatizo hii kabisa, inakubalika. Lakini pindi itakapotoka nje inakuwa sasa ni kama hayo mambo mengine mengine tunavyoyaona, Sheikh, hapo imeshatoka katika nini, katika nafasi yake. Kwa sababu kumbuka, tukikumbuka kuwa ni ibada, itakuwa ni vyepesi kwetu kufanya nini, kuweza kulilinda na kulifanya inavyostahili. Lakini pindi itakapotoka katika kichwani mwetu kwamba sio ibada, ni jambo la kawaida, basi ndio maana tunaweza kuleta vitu vingi na baadaye vinakuja kuletea nini, madhara. Kualikwa ni jambo, sio jambo libaya, ni jambo lizuri, kwa sababu hata watoto wetu hawasomi nikah, yani fiqh nikah hawasomi, wengi wao hawasomi, mpaka mwingine anafikiria kwamba akishaolewa ameshafika kule, anaweza kufikiria sasa huyu mume wangu nitaishi naye vipi, mpaka anakuwa na washoga tabia, fanya fanye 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 hivi, inakuwa ndio kitu cha kawaida. Sio hivyo shekhe wangu, ila isipokuwa tunawaandaa binti zetu, tuwape nani ilmu, na ambao wazee wa zamani waliliona hilo, ndio maana walifanya kualikwa. Alhamdulillah, kualikwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, isipokuwa tu inabidi kukichukua tunakiendea kisheria, na ambacho tunaweka vitu ambavyo ni vizuri na vina faida, visivyokuwa na faida ambazo sio vizuri, ndio tunafanya nini, tunavitoa. Wallahu a'lam wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran, shukran, barakallahu fika, nashukuru kwa kweli. And naam, tuendelee na maswali na majibu insha Allah. Kama una swali unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate laini yako ya simu kutoka kwenye mute na upate kusikika vizuri, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenye simu yangu insha Allah, tutakuwa tayari kujibu kusoma swali lako. Naam, karibuni. Kuna mtu ameuliza swali, anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umezungumzia kwenye darasa la leo kwamba na ibada ya roho ya moyo, ambayo kwamba ukazungumza kwamba kila ibada unaifanya lazima uweke nia. Yeye anasema kwamba mfano mimi nikituma pesa labda kwa mama yangu wa Afrika au kwa wazazi wangu, lakini sikuweka nia kabisa kusema kwamba ni hii ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuzitoa nikakumbuka, naweza nikaweka nia hapo baada ya tayari nimeshazituma, au nia inabidi ifanyike kabla hujazituma pesa? Naam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza, nia ni kitu gani? Nia sio kwamba ni matamshi unayotamka. Nia inakuwa ni kauli ya moyo, na mara nyingi utaipata hii kauli ambayo maana yake kitu kinachokusababisha unafanya jambo hilo. Ikiwa wewe umechukua unamsaidia mzazi wako, unamsaidia na kuwa na malengo kwamba unamsaidia kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unajitahidi kukutana na Allah huko mtoto mtiifu, basi ni ibada. Basi ni nini? Ni ibada. Lakini itakuwa ni bora zaidi katika ibada nasema Allah nipokelee, si nafanya kwa ajili yako ya Allah, nipokelee, inakuwa ni bora zaidi. Lakini kama utatuma wewe uko na nia hii, malengo ni hayo, basi hii inakuwa ni ibada, nakubaliana ni ibada. Isipokuwa wakati mtu itakuwa sio ibada, Ni wakati ule ambapo wewe unasaidia mzazi wako kama vile mtu mwingine, na penyewe kwamba watu wakuone kama wewe ni hivi, mama yangu awe na nyumba kubwa kusudi watu waione nyumba kubwa sana, mama yangu wanione mimi ndio nilifanya hivyo. Au inakuwa sio ibada. Hapo unakuwa umeingiza katika ibada riya ambayo inakuja kuharibu nini ibada yako. Sasa je, swali la kuja sasa, inakuwa nia mimi nifanye kabla au vipi tena? Nia inakuwa ni bora unaifanya wakati unafanya kitendo kile. Je, inawezekana ikawa nifanye kitendo bila nia? Kitendo hauwezi kufanya bila nia, shekhe wangu. Unaweza ukafanya nia ambayo sio kwa ajili ya Allah au nia ambayo kwa ajili ya Allah, isipokuwa wewe tu kujua tu kwa nini nafanya hivi. Ukijiuliza tu kwa nini nafanya hivi, jibu utalipata. Nafsi yako haikudanganyi, nafsi yako haikudanganyi, itakwambia ukweli. Nafanya hivi kwa sababu kwa ajili ya kuchunga, kumlinda mama yangu kwa sababu ni amri ya Allah, nini. Nafanya hivi kwa kumtii mzazi wangu kwa sababu ni ya ibada, nini. Nafanya hivi wazazi wangu wasiathirike, kwa alafu nakuwa umefanya kwa ajili ya jamii ya amri ya hiyo ni. Lakini inakuwa ni bora zaidi ikiwa utasema Allah ipokelee, inakuwa ni bora zaidi. Ikiwa utakuwa na hizo nia, bado utakuta nia nyingine itakuja hemo kwa kujionyesha au mambo mengine, inakuwa ni nini hapo? Inakuwa sio ibada. Allahu a'lam wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Shukran. Nataraji kwamba ndugu yetu aliyouliza swali amefaidika na sisi pia ambayo wasikilizaji tumefaidika pia. Ala kujaza kila la khair inshallah.
Inshallah.
Naona kwamba maswali ndo hamna, labda nimalizia tu inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antal alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin. Amin.
اللهم اجعل خير عمرنا أواخرها وخير أيامنا يوم نلقاك وخير الأعمال خواتمها. اللهم يا رب العالمين فاغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا ولأمهاتنا وأجدادنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Amin.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه.
Amin.
اللهم لا تمتنا إلا وأنت راضي عنا. اللهم علمنا اللهم علمنا اللهم علمنا واهدنا واهد بنا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh wangu, barakallahu fika, jazakumullahu khair. Pia tunashukuru ndugu zetu ambao kwamba tumefuata darasa hili, ala kulipeni kila la kheri kwenye ibada hii ambayo tumetoka kuitekeleza insha Allah. Basi insha Allah hadi wiki tena ijayo, majira ya muda kama huu, kwa majira huu ya upande wa East Coast saa 10 kamili. Basi kila la kheri.